Narudi.
Eh, pika pika.
Sawa wifi, hamna shida.
Haya, karibu.
Siku nyingine nitakuja kutembelea.
Haya, hapa ndo nyumbani ona bwana.
Haya poa. Usijali wifi yangu, nimeshapafahamu.
Haya. Haya.
Haya poa.
Dogo vipi? Habari yako?
Sana bro.
Safi sana.
Nyama mwingi.
Nakuona.
Kama kaa.
Shughuli.
Full.
Huyu ni dada yako nini?
Amna shemeji yako.
Ni shemeji yangu. Mbona mzuri hivi? Shemeji mambo?
Ndio bro.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Asante bwana. Dogo vipi? Aisee, safi sana eh? Naona umechagua kitu yani.
Kazi ya Mungu bro.
Eh?
Kazi ya Mungu.
Aisee, hongera basi.
Hayo. Kama sana sana bro.
Hongera shemu.
Unyama unyama.
Haya, poa poa.
Haya.
Sasa huyu hapatikani huyu, hili jambo talifanyaje hili? Na ni lazima nihakikishe hili jambo limemfikia hili. Yaani mpaka nitahakikisha napatikana. Siwezi nikalala na jambo kama hili, haiwezekani kabisa yani. Yaani haiwezekani. Kwani mtandao bwana, mambo kama haya. Ho. Ah, I say. Afadhali amepatikana, afadhali. Halo? Eh. Uko wapi ndugu yangu? Ah, hapo kwenye kibotoro cha jamaa huyo. Nakuja hapo hapo nakwambia ndugu yangu, nina jambo. Nikukute hapo hapo. Nikukute hapo hapo. Aya, poa poa. Poa, nakuja sasa hivi.
Hapo usikwaze basi, niko hapa nilipokuelekeza kwenye kibotro. Utanikuta chapo. Hapo hapo.
Ah. Vipi rafiki yangu? I say, upo tu na pombe yani.
Nipo tu kama unavyoniona.
Unapiga piga yani.
Eh, mwana.
Nakwambia kitu nilichokiona huko.
Ndio.
Yaani sijui niseme ni balaa, sijui niseme ni nini.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Yaani hapa moyo.
Hebu kwanza tupige kwanza GS moja kwanza.
Basi wala nahitaji kwanza hata pombe.
Wait, naomba
Yaani kwa yani mimi jamani sijui nifanye nini mimi.
tulia, tulia kijana.
I say, afadhali na mimi angalau hata nani roho yangu itulie tulie kwanza.
Eh.
Yaani nakwambia.
Eh. Nakuaje?
Unajua nyie ni rafiki, wewe ni rafiki yangu sana wewe.
Eh, nafahamu.
Sana.
Sema tu una mambo mengi.
Yule mzee wako yule ameshanipiga kampani vitu vingi sana yule mzee wako.
Ndio. We.
Kwa ninapoona nyie mambo ni kama yana huwa ninaumia sana, huwa naumia sana ndugu yangu.
Kweli.
Sana, yaani huwa naumia sana ndugu yangu.
Ndio mwanangu.
Kwani hapa nimeumia hapa. I say.
Leta habari basi.
Wewe tulia tu, wewe tulia tu. Hili jambo hili.
Ndio.
Hili jambo.
Mm.
Basi tu kwa kweli. Sasa ndugu yangu,
Ndio.
huko nitoka nina jambo.
Mm. Jambo gani?
Jambo lenyewe linaanza kwa kusema hivi. Ninahusu na mdogo wako.
Mdogo wangu mimi?
Ndio.
Kase.
Huyo huyo. Huyo huyo.
Kafanya nini?
Si nikamkuta na kakijana fulani kale ka nani kule si wapi kule.
Kapi?
Kale ka kijana kanakaa kule chini kule. Unakitaje ka sharosharo hivi kana ni kama kalasilasi hivi.
Basi.
Kabaya kabaya hivi. Asi nikachokola kale.
Kanakaa kwa yule kule mzee wake sio alishafariki kule chini kule.
Oh, mazingira yapi?
Ya kule chini si kwa nani kule. Ai, naye mzee amenipotea yule jamaa yule wa kule chini na hujamkumbuka tu bado.
Nimpata ni.
Yule dogo hujamfahamu. Sharu sharu fulani hivi.
Okay, fine. Kwa maelezo uliochukua, walikuwa wanasema ni nani au ni nani yake, rafiki yake au?
Eh? Eh. Bwana, mimi nilikuwa natembea, niko na pite pite zangu tu.
Ndio.
Kucheki hivi, nikaona mdogo wako.
Ndio.
Hivi yule nikaona ni kama sioni vizuri.
Eh, ni kama
Ni kama mawenge wenge fulani hivi. Nikawa nasogea na wao si wanakuja hivyo wanatoka kwenye kanyumba kao kabaya kale.
ndio.
Eh, nikaona nikasema yule atakuwa ni mdogo wa rafiki yangu yule. Ngoja nisogee niangalie. Nilipofika pale nikaona wako na wako ka jamaa. Ehe, jamani habari zenu? Ah, safi tu.
Ndio.
Ehe, za hapa ziko vizuri. Sina mimi nikajifanya ni kama yule mdogo wako simfahamu.
Ndio.
Kale ka kijana kale si ni rafiki kangu kale. Tulikutana kwenye tulikuwa na mambo fulani hivi tukawa tunafahamiana.
Hapo kwa kijana.
Ka kijana hapo hapo. Sasa ndo nikakauliza kwamba we jamaa, huyu ni mdogo wako?
Ehe.
Akasema hapana, sio mdogo wangu.
Habari?
Nikasema ni nani? Akasema huyu ni shemeji yako. Nikasema unamaanisha kwamba huyu ni mpenzi wako?
Kase huyo.
Kase huyo, huyu ni mpenzi wako? Kale ka kijana kakasema ndio, ni mpenzi wangu. Nikasema ah, kweli ndio. Nikakapongeza, nikasema umechagua mtoto yuko vizuri, anaonekana kabisa. Basi hapo hapo nikawa ninawacha pale pale, mimi nikawa nakimbia hivi bize kuanza kutafuta wewe ili nikupatie hizi habari.
We, basi polite vimba.
Eh.
Dogo nitadili naye.
Kwa kweli yani hakikisha ndugu yangu. Yaani kabisa maisha yenu kabisa mdogo wako yule ni wa kuolewa na kale ka kijana kweli?
Na marasi wapi na wapi? Huyu mdogo wangu anataka alete mambo ya ajabu.
Jamani. Mbona nyewe mna heshima? Hebu angalia wewe mwenyewe ulivyo, hadhi yako ulio nayo. Hata yule mdogo wako ukimwangalia yule, kwani ndio mchezo yule? Anatakiwa aolewe na doni.
Poa, nyamaza.
Poa ndugu yangu.
Nitadili naye.
Ah, safi sana. Yaani hakikisha ndugu yangu, na usipolifanyia kazi, usipolifanyia kazi, sijui nitakuona wewe ni rafiki yupi sijui yani.
Eh. Poa. Situlie hapa.
Kwa hakika basi.
Ngoja nifike maomo kwanza.
Poa, fuatilia ndugu yangu.
Poa, haina shida.
Haya, fuatilia.
Poa, tutatambuana. Haina mambo.
Poa ndugu yangu.
Kwa kweli njaa haina bouncer. Njaa haina bouncer. Watoto wenyewe wameondoka, sijui wameenda wapi. Wanajua kabisa njaa haiwezi kusubiri. Mambo gani haya watoto? Wakati huo mimi sikuwalea kwenye maadili haya, nikameenda kukawia hapa katoto haka. Ngoja nipike mwenyewe. Na nikipika hali mtu. Haiwezekani nipike mimi alafu wao waje wale. Haitowezekani kabisa. Hapa nianze na nini? Hivi mbamia naweza kabisa kupika mbamia? Ndo sisi za mbamia. Kwanza wanze nini? Itanichelewesha, ngoja nichukue na tu.
Nafanya nini hapa?
Napika.
Ehe, na wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu hapo kwa rafiki yangu.
Haya sasa mambo gani mmeanza kuleta? Yaani unakaa huko umeondoka hapa saa 4, unakuja saa 12. Haya sasa nipike mimi na nikuwekea chakula eti.
Baba nisamehe.
Nikusamehe kitu gani? Nikusamehe kitu gani? Alafu ni watoto nitakuja kukupiga siku moja wewe. Tabia yako sijaipenda. Kwa hiyo unatakiwa ubadilishe tabia. Maana mambo haya ambayo umeanza kunifikisha mimi nianze kupika. Sijapenda, sijapenda. Sijapendezwa nao kabisa. Kwa hiyo unatakiwa aha.
Wewe mzee vipi?
Binti ameondoka saa 4 asubuhi, lakini eti anakuja saa 12. Ni kweli hivi? Ni haki? Ni haki?
Wewe kaka, hebu tueleze umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki Judith.
Rafiki yako yupi? Judith. Una uhakika?
Kweli kaka.
Yaani mzee mpaka anapika, wewe upo kuzurura kweli? Hivyo hiyo ni haki? Mzee sikia, huyu hajatoka kwa Judy.
Ni kweli. Atakuwa na mambo mengi, atakuwa na mchanganya huyu
Huyu ameanza tabia za kishenzi sana wewe.
kabisa kabisa.
Hebu unanielewa wewe kweli?
Yaani
Hebu tueleze ukweli, umetoka wapi?
Kaka mimi nimekwambia ukweli. Sasa unataka ukweli gani? Mimi nimekwambia nimetoka kwa Judith.
Judy, mzee sikia, kuna taarifa nimezipata.
Ndio.
Taarifa gani tena?
Huyu atakuwa na mwanaume nje tofauti na yule kijana.
Kabisa, maana sio halali yake, sio halali yake kurudi kabisa.
Ameanza tabia za kishenzi huyu. Wewe Judy gani unayemsema kwamba umetoka naye?
Kaka si rafiki yangu.
So unaona sura ilivyomshuka, atakuwa ni kweli, atakuwa ametoka kwa mwanaume huyu.
Hapana baba, sio hivyo. Mimi sijatoka kwa mwanaume. Kweli nasema na kweli kweli kweli.
Sikia Kase, sikia Kase. Kase, usitufanye si mazuzu, sawa?
Na kwa taarifa hiyo itakuwa ni kweli, itakuwa ni kweli.
Kuna ndio mzee. Ni kweli huyu
Maana nimemuona amebadilika kabisa kwamba sura imemshuka.
hajatoka kwa Judy.
Haya sasa.
Kuna taarifa nimepata na jamaa fulani ameniambia huyo alikuwa kwa mwanaume. Hebu mseme huyo mwanaume ni nani?
Mimi sijui mi kaka baba, nawaambia ukweli.
Sema kweli, sema ukweli.
Sijatoka kwa mwanaume yoyote yule, nimetoka kwa rafiki yangu kama nilivyowaambia. Kwa hiyo kama umepata taarifa huko mtaani kwamba mimi nimetoka kwa mwanaume ni uongo. Mimi ukweli wangu ndo nasema huo huo, mimi sijatoka kwa mwanaume, nimetoka kwa rafiki yangu.
Kase sikia. Nikija kujua huyo kijana, nitakacho kuja kukufanyia, utasahau katika maisha yako. Mzee, mwelekeze huyo mtoto wako. Takuja kumvunja vunja miguu.
Kwa kweli bwana, unatakiwa uwe makini. Tulishakwambia uolewe na kijana ambaye sisi tumempointi. Huyo ambaye itakuwa tena atakuwa huyo huyo mwenye alikuwa anasema sijui Michael hapa.
Ndio huyo huyo Michael.
Maana hapa siku ya kikao alikuwa anasema Michael. Siku hiyo mtukija kukukuta naye,
Huyo ana misimamo ya kijinga kwa sababu hajawahi chapwa mzee. Si tumemlea mama mama kwa sababu mzazi alishafariki umoja.
ukija kukutwa naye
Sasa sikia. Nikija kuja sijawahi kukugusa kichwa wewe. Sasa kichwa ambacho nitakuja nikufanyie wewe, utakuja kuamkia hospitali. Jifanye unajua sana. Si umetufanya mabongo bongo la ndizi sisi eh. Tutakacho kukufanyia. Huyo kijana nikija kumjua, unahatarisha maisha yake. Nimeshakwambia.
kweli kabisa utahatarisha maisha ya kijana huyu.
Mweleze mtoto wako mzee.
Sasa tufanye hivi, itakuja kujulikana tu. Itakuja kujulikana. Yeye endelea kupika. Endelea kupika.
Endelea kupika bana tule. Unatuletea mambo ya kishenzi shenzi hapa.
Itajulikana, itakuja kujulikana huyo kijana huyo.
Sio umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani mimi nianze kupika kabisa na uzee wangu wote huu nianze kupika. Mambo gani haya?
Huyu mzee mimi nitakuja nimwapasue, nitakuja nimpasue huyu.
Fundi vipi? Jamani, acheni utani. Hivi mwenye alitengeneza hii chombo ni nani? Maki hajanitengenezea vizuri. Angalia jamaa. Hela inauma jamaa yangu, angalia. Hela inauma blaza. Wewe angalia, hivi kweli ingekuwa ni wewe ungelizia hivyo? Eh? Aha, afadhali bosi wenu amekuja. Wewe blaza. Vipi bosi?
Ishi harakati.
Safi, kwema. Sasa blaza, nimeleta hapa kazi blaza, naona hawa hawajafanya kazi vizuri blaza. Hebu kwanza njoo angalia kama huu ndio utaratibu blaza.
Wafanyaje hao?
Yaani hawajanifanyia kazi yote blaza. Sijui kama umeshawaajiri waje wabolongee watu kazi. Huu ni uchomelee sana lakini hawajachomelea vizuri. Hivi kweli huo ni utaratibu blaza? Eh? Blaza, huu sio utaratibu na wewe blaza. Hebu kwanza angalia blaza. Nileta hapa waje wanichomelee lakini hakuna kazi yenyewe aliifanya blaza. Angalia blaza kama hii ina kama wiki moja blaza.
Kazi yako na muda gani?
Naona. Na hapa
Sasa wewe dogo, wewe mwenyewe sasa sikize dogo. Kila siku mimi nakupa kazi ufanye kazi unafanya masia. Unataka kazi? Ndio bosi. Twende. Unafanyaje kazi na mtu ama haeleweki eleweki? Eh? Kivipi? Wewe dogo, una shida na kazi, una shida na kazi?
yani usio utaratibu hata kidogo.
Sasa mteja analeta kazi, unachoma si unachomaje?
Yaani usio utaratibu.
Hii kazi atakubali nani?
Yaani usio utaratibu hata kidogo.
Ungekuwa mteja wewe. Hebu sogea twende twende.
Yaani hapo sasa utaratibu hata kidogo.
Hivi unafanya makubwa.
Hapana. So.
Hii toka juzi umalizie kazi hujafanya kazi. Hivi wewe unafanya kazi utai kazi?
Bosi, nataka kazi blaza. Sema
Hivi uone kama mwenzio saa anafanya kazi. Hii hapa amefanya kazi siku moja. Hii kazi amefanya siku moja. Lakini wewe nakupa kazi unawaza mapenzi. Unawaza kitu gani wewe?
hamna blaza. Sema mimi kuna mmoja alikuwa anauma bosi. Kwa hiyo
Hapana, mimi kwa staili hiyo siwezi kukaa na wewe.
bosi, naomba bosi nisamee basi.
Dogo, msimtoe kazini wewe, sawa? Umeshaelewa?
Bosi, naomba basi nisamee bosi. Nitazingatia bosi.
Hapana, kwa staili hiyo hatuwezi kaenda. Mimi nimetoka site na siku 4 sijafanya, nafanya kazi sijaoga, sijafanyaje kwa sababu ya kazi zenu nyinyi.
Bosi, mimi naomba unisamee tu bosi. Naomba nisamee bosi.
Kiza dogo. Nasikia? Nakupa siku hizi hii kazi umalizie, si ndio?
Sawa bosi.
Mimi sasa hivi niko site huko nafanya kazi kwa mtu, si ndio? Mbona nimechafuka kwa sababu ya kazi zetu hizi. Umeshaelewa? Hiyo ofisi nimekuachia ndio mkubwa tote. Usipofanya kazi nipigie simu, sawa? Nasikia?
Pata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu.
Mdogo. Yaani bosi anatoka mdogo wangu mna kunitetea. Mimi nilikwambia kwamba mdogo wangu, mimi kuna mambo yametokea kule nyumbani mdogo wangu. Kwa hiyo hivyo ndio maana sijafanya kazi mdogo wangu. Wewe unataka kunitetea mdogo kwamba nilikuwa na matatizo mdogo wangu. Sasa nizingua mdogo wangu. Kesi nikwambia kwamba nini kuna shida imetokea kule nyumbani mdogo wangu.
Odi wenyewe, odi. Wow, Vero mdogo wangu. Mdogo wangu Vero, umekuwa
Shikamoo dada Kasi.
marahaba. Ujambo za siku? Hajambo mama. Yupo lakini.
Yupo, karibu dada.
Asante. Ndo nyumbani hapa. Jamani, wamebadilika kweli. Mbona giza sasa?
Umeme umekata.
Oh, umeme nao da. TANESCO hiyo wanazingua kweli.
Dada ndio hivyo anakata tu umeme kila siku.
Sasa Vero, shangazi nimemkuta.
Hapana, hujamkuta, ametoka kidogo.
Basi Sky nilikuja kwa ajili yake ili nimsalimie, nimpe hai hapa.
Dada Sunga, msubiri aje.
Labda nifanye siku nyingine.
Akija uje umpe taarifa zangu kwamba Dakase kaja, sawa?
Ndiyo.
Maana nilikuwa nimekuja kwa ajili yake kumsalimia, ila tufanye siku nyingine kwa sababu yupo, nitakuja, sawa? Nitakuja siku nyingine mdogo wangu, uje umwambie, usisahau.
Sawa, karibu.
Asante.